Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Instagram imechachamaa baada ya staili mpya ya nywele ya Diamond Platnumz kuonekana kuanzia siku ya jana. Kuna baadhi ya watu ambao wanaipongeza ile staili kwamba imemtoa Diamond kinoma, lakini kuna watu wanasema kwamba Diamond amezingua kwa sababu ni staili ambayo anatakiwa aweke mtoto wa kike na si mtoto wa kiume kutokana na zile rasta ambazo amesuka Diamond. So watu wengi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu staili hile, lakini Diamond mwenyewe kwenye moja ya interviews ambazo amefanya amesema kwamba amefanya vile ni kwa sababu ni maamuzi yake first, lakini pia kitu kingine ni kwamba yeye ni msanii, so inabidi kuwa na mionekano tofauti, na huu ni muonekano ambao atakuwa nao kwa muda, lakini baadaye pia atabadilisha na kuwa na muonekano mwingine. Hicho ndio ambacho amesema Diamond Platnumz. Lakini leo kupitia Instagram account ya mama yake, anazungumzia Bi Sandra ambaye anatumia mama_Dangote, ameweza kumposti Diamond na kusindikiza na maneno ambayo anasema asante Susan kwa kumsuka kaka yako kichwa, kama umetisha vile, afu akamalizia na hashtag ya jibebe. Hiyo ikatafsiriwa moja kwa moja kwamba Mama Diamond anasupport kile ambacho amekifanya Diamond. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaanza kutoa comments zao baada ya kuona posti hiyo ya mama yake na Diamond kuweza kusupport msuko wa Diamond ambao amesukwa na mwanadada ambaye ametambulika kwa jina la Susan. Ambacho nimeona comments ya Babu Tale amesema kadamsh, ikajibiwa na Esma Platnumz ambaye amesema mbona kudamsh kama kote. Yani wakijaribu kuonyesha kwamba amependeza, ametoka fresh yani ndio maana neno la mjini wanatumia kudamsh saizi. Chabi Mastori amesema mama nitafutie na mimi nije hapo Madale anisuke kama bosi. Lakini nimeona comments pia ya Happy Bundala amesema amenikumbusha enzi za kiduku. Lakini Kati TZ amesema hafai kuitwa mume, hata aje na mahari shingapi hawezi kunioa. Lakini pia naona comments ya Princess Nipa amesema kwa hiyo sasa hivi mkitaka kwenda saluni mnaongozana njia moja mama na mwana. Da. Comments nyingine ambayo inaonekana hapa ni comment ya Afla Kasima amesema balaa sana. Mimi nilidhani mama atakuwa na ushauri kwa mwanae, lakini ndio kwanza anampa kichwa katika upuuzi. Kwa Mwenyezi Mungu tutafika tukiwa tumechoka sana. Hii ni dunia tu, kuna maisha baada ya kufa. Lakini naona comment ya Proslin amesema yani hajadamsha hata kidogo, kwa kweli kapooza kama mkojo wa kuku. Hizo picha za upande wa kulia sura imemshuka kama katoa hewa. Hiyo ndo ambacho ameandika I am Proslin. Kuna hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya watu kumuona Diamond na mtoko huo mpya wa staili ya nywele, lakini ni baada pia mama yake na Diamond kuonyesha kwamba amesupport kwenye kile ambacho amekifanya Diamond, na Diamond yuko sahihi kabisa. So kwa upande wako nafikiri mzazi wa Diamond kuweza kusupport kile ambacho amekifanya Diamond yuko sawa au anakosea? So dondosha maoni yako hapo sehemu ya comments, alafu tajua kile ambacho wewe una cha kusema katika hili.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.